Mliozeshana na nini utaniambia narudi nyuma. Ndio hata kujua tulipomalizia.
Na mimi nachojaribu kuexplain ni kwamba nijitahidi kadri ya uwezo wangu kuexplain. Unajua hichi kitu tunaweza tukawa tunakiongea hapa, lakini unajua kinabeba maisha ya watu ni kikubwa sana.
Of course.
Lakini pia kuna kuonekana wewe sio mtu mzuri kwenye jamii, kuna kuonekana wewe sio ni mnyanyasaji katika jamii pia. Umeona, kuna kuonekana kama huna shukurani, uheshimu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa ndio maana singependa kwenda deep on it. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye tumeshirikiana naye, nimekuwa naye kwa miaka 4. Unajua miaka 4 una changamoto, alafu kipindi ambacho mimi niko naye ndo kwanza naanza kuwa kijana. So lazima kutakuwa kuna mengi ameyapitia, mengi mimi nimeyapitia. So all in all namshukuru, ana maisha mengine, mimi na maisha mengine sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki, maisha mengine yaendelee.
Sawa, japo umeniruka
Na okay.
Japo kikirupa.
kwa sababu ngoja nikwambie kitu kinyonge, kwa sababu wewe ulitufahamisha historia yako, baba yako ni shehe, unaelewa kuhusiana na
Kinyonge.
Dada huu nimeandika yaisha.
dini. Umeandika talaka.
Aliandika.
Safi kabisa.
Kwa sababu kuandika sio kumdhalilisha mtu, ni kuachana kupo.
Kuandika sio kumdhalilisha.
Umeisha, ndoa imeisha.
Sawa.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba swala mke wangu alikuwa mke wangu wa zamani lina emotional sana, lakini pia mimi ni kioo, unajua naaminiwa na makampuni, viongozi wanasikiza muda huu.
No. No.
Nimekuwa na mahusiano mazuri sana na serikali yangu, nimekuwa na mahusiano mazuri na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye kujieleza, unajua mtu anaweza kukosea ukateleza, ukajikuta unaongea kitu kibaya ya kutengenezea mazingira mabaya katika jamii.
Yeah, okay.
So mimi nashukuru, narudia tu kushukuru kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri, na mimi sikuwa naye kwa sababu hiyo, na siwezi kuexplain kwa sababu gani nilikuwa naye, lakini jua tu nilikuwa naye, tumeshirikiana wote.
Yeah, okay. No. Yeah.
Miaka 4 ni mingi sana, tumepita vitu vingi. So namshukuru, naamini aliko Mungu atambariki, naamini kila kitu kinakuja kwa wakati na Mungu analeta ina kwa sababu ya so yeah.
Na kwa sababu vile vile. Basi hapo tuweke tu kutabelini hapo. Tuweke
Kwamba
Tutoe.
kutabeli.
alikuwa na mamali tuache.
Tuweke mtu acho.
Sawa, nakuja kwako Anjella sasa. Manake ametuambia kwamba baada ya huyo mtu ndio yeye sasa akakutumia message DM.
Yeah.
Ilikuwaje? Baada ya kuona ile message, tuichukue kutoka kwako wewe mwenyewe.
Kwa mara ya kwanza mimi nilijua ni fake account. Sikujua kama ni yeye kweli. Lakini kwa sababu ya verify ile nikasema ni kweli ni yeye.
Na ilichukua muda gani kuiona hiyo message?
Ile message ni kwa sababu nilikupo attention muda wote. Nilipopigwa tu simu kwamba umepostiwa. Kwa hiyo nilikupo attention muda wote, nilikupo nakagua DM, maana DM yangu ilikupo tayari watu washaanza kutuma message. Kwa hiyo nikamjibu, lakini kiukweli sikuamini kama ni yeye. Nimekuja kuamini pale ambapo nimekutana naye na nyimbo tukarekodi na video ikatoka. Yaani ndipo nikaamini nikasema ni kweli, kwa sababu yale niliyopitia kiukweli sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuna mtu atakuja kunisaidia kiukweli.
Umepitia mambo gani, Anjella?
Kiukweli kuna kunyanyaswa sana.
Na nani tena?
Unakuta unaenda studio, una rekodi, kuna mipango inafanyika kabisa ya kushuti. Sasa mama ananiambia kwamba waambie kabisa hali yako. Nikiwaambia sawa watakuitikia, unajua mtu hawezi kumkatalia hivi hivi. Lakini unakuta umepotezewa ghafla. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu mama akaniambia achana na muziki. Baba nendo kabisa akasema usifanye tena muziki. Vita ndio ilipoanza hapo. Nikakataa kufanya muziki, lakini nilikuwa nasema sioni kingine cha kufanya zaidi ya muziki. Yaani kiukweli sikuwahi kukata tamaa kupitia muziki wangu. Japo nimepitia hapo kunyanyaswa, sikujua nitapona lini, lakini sikutaka kukata tamaa.
Sawa, pole sana. Sasa tumzungumzie Anjella Harmonize. Upo na Anjella. Anjella ni nani? Anjella ametoka wapi? Kwa nini Anjella na sio malkia mwingine ajaye, sio binti mwingine? Kwa nini umemwona yeye? Kwa nini umempa nafasi? Umemtoa wapi? Ilikuwaje?
Sasa wakati najiandaa ku release ngoma yangu ya kwanza mwaka huu 2021, ni All Night. Nilikuwa kila nikisikia, nilikuwa nimeshaisha kabisa ku record, kila nikisikia nasikia sauti ya mwanamke ndani. Nasikia sauti ya mwanamke, natamani msanii wa kike. Sasa bahati nzuri mimi na mawasiliano mazuri, communication nzuri na karibu ya wasanii wa kike wote Afrika. Hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe, dadangu ya Milade yuko Zanzibar, na ikiwezekana basi leo usiku ataingia studio na Anjella, sasa watakuwa na studio session.
Okay.
So it means kwamba ningeweza kufanya na msanii yeyote yule. Sasa nikawa niko confused kwa sababu kama ukiangalia wasanii hapa nyumbani, most of wote nao pia nina mahusiano mazuri. Nimefanya ngoma na Nandy, ngoma yake tumefanya Ngoma na Maua, nilifanya kwenye ngoma yake pia. Miriam ameshiriki kwenye video yangu. Wasanii wengi akina Lina ni shemeji zangu hivyo, marafiki zangu. So nikawa nawaza nani anaweza kafit kwenye ngoma. So nikaandika, nadhani nilikuwa niko Ghana, nikaandika tu bana, mimi nataka msanii wa kike yeyote ambaye unahisi kwa ni mkali nitashirikiana kwenye ngoma, mtag hapo. Watu wakatag wasanii wengi sana. Sasa kuna jamaa akanitag clip ya Anjella akiwa anaimba. So ikabidi niende kwenye page yake. Kiukweli mimi nilikuwa very inspired kumuona Anjella akiwa anaimba na kipaji sana, anaimba vizuri, lakini pia ana tatizo kidogo la miguu, lakini still yuko proud, hajakata tamaa, anajionyesha, hajifichi. Umeona? So nikaona kabisa kwamba ana hiyo confidence na nikajua kabisa kwamba kama anajua kuimba hivi na ana matatizo haya, basi Mwenyezi Mungu ameweka kitu ndani yake, kuna kitu ndani yake. So ikabidi ni DM, nikamwambia nataka, nikam DM nataka uje tufanye kazi. Kwa mimi labda alijua labda mtu mwingine ana run page yangu. So ikabidi nimwambia njoo, so akaja HQ pale, nikamsikiliza, nikapata nafasi ya kusikiliza, lakini pia akanipa story yake ambayo nadhani ni vizuri ataelezea mwenyewe. So mimi baada ya hapo nikamwambia aingize sauti kwenye ile nyimbo. Alipoingiza akafanya vizuri sana, kila mtu akawa anamsifia. Lakini mimi ikabidi nimpe nafasi ya kurekodi ngoma zingine. So tukampa nafasi ya kurekodi ngoma kama 6 5 hivi. Kila ngoma ukisikia kabisa dau anajua kuimba. Lakini pia mimi nikamwambia nakuzawadia, nataka ufanye album kwa producer wote ambao unamtaka, maproducer tofauti tofauti, mimi nitalipa. Kiukweli ni mtu ambaye anajitahidi sana, anajituma sana. Alikamilisha, akaniuliza albamu hiyo ina nyimbo ngapi? Nikamwambia hata 12, 13 wewe tu. Kwenye ndani ya miezi kama kwenye ndani ya mwezi kama na nusu hivi akawa amekamilisha album nyimbo kama 13. So zikaleta ofisini. Kila mtu akisikia anaona kabisa bana huyu ana kitu, ana kitu hivyo. So tukaona basi nikashoot naye all night, ikatoka, imepokelewa vizuri sana. Lakini akawa amekuja na ule wimbo wa Kama ambao tumeurelease siku tatu nyuma zilizopita, siku tatu nne kama sikosei, which is na pia video tunaachia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Jumapili video inaweza ikatoka sababu iko tayari. So baada ya kusikia wimbo nikaona wimbo ni mkali, mimi nikachia verse. So tukatoa all night, baada ya kutoa all night imepokelewa vizuri, kwa sababu tutie hii hapa, tukaanza kutengeneza makubaliano, tukaita wazazi wake, tukatengeneza makubaliano ya kusainiwa akawa official under Konde Music Worldwide. Yeah.
Okay. Hiyo ndo kwa ufupi namna ambavyo ulimpata. Yule mtu ambaye amekutag, umesema sijui amekudm kwamba huyu hapa huyu Anjella ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu?
Kikweli simjui.
Umjui.
Na mpaka leo umjui? Du.
Kwa hiyo kajaribu.
Maana alitag tu kwenye comment pale yani.
Na. Sasa.
HQ pale, nikamsikiliza, nikapata nafasi ya kusikiliza, lakini pia akanipa story yake ambayo nadhani ni vizuri ataelezea mwenyewe. So mimi baada ya hapo nikamwambia aingize sauti kwenye ile nyimbo. Alipoingiza akafanya vizuri sana, kila mtu akawa anamsifia. Lakini mimi ikabidi nimpe nafasi ya kurekodi ngoma zingine. So tukampa nafasi ya kurekodi ngoma kama 6 5 hivi. Kila ngoma ukisikia kabisa dau anajua kuimba. Lakini pia mimi nikamwambia nakuzawadia, nataka ufanye album kwa producer wote ambao unamtaka, maproducer tofauti tofauti, mimi nitalipa. Kiukweli ni mtu ambaye anajitahidi sana, anajituma sana. Alikamilisha, akaniuliza albamu hiyo ina nyimbo ngapi? Nikamwambia hata 12, 13 wewe tu. Kwenye ndani ya miezi kama kwenye ndani ya mwezi kama na nusu hivi akawa amekamilisha album nyimbo kama 13. So zikaleta ofisini. Kila mtu akisikia anaona kabisa bana huyu ana kitu, ana kitu hivyo. So tukaona basi nikashoot naye all night, ikatoka, imepokelewa vizuri sana. Lakini akawa amekuja na ule wimbo wa Kama ambao tumeurelease siku tatu nyuma zilizopita, siku tatu nne kama sikosei, which is na pia video tunaachia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Jumapili video inaweza ikatoka sababu iko tayari. So baada ya kusikia wimbo nikaona wimbo ni mkali, mimi nikachia verse. So tukatoa all night, baada ya kutoa all night imepokelewa vizuri, kwa sababu tutie hii hapa, tukaanza kutengeneza makubaliano, tukaita wazazi wake, tukatengeneza makubaliano ya kusainiwa akawa official under Konde Music Worldwide. Yeah.
Okay. Hiyo ndo kwa ufupi namna ambavyo ulimpata. Yule mtu ambaye amekutag, umesema sijui amekudm kwamba huyu hapa huyu Anjella ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu?
Kikweli simjui.
Umjui.
Na mpaka leo umjui? Du.
Kwa hiyo kajaribu.
Maana alitag tu kwenye comment pale yani.
Na. Sasa.